Miaka 100 iliyopita, mwaka 1921, jamii ya watu weusi huko Tulsa, Oklahoma ilivamiwa na kikundi cha wazungu na watu wapatao 300 waliuawa na wengine 10,000 kupoteza makazi yao. Hii ni shambulizi ambalo wengi walikuwa hawalifahamu, lakini rais wa Marekani Joe Biden amekuwa rais wa kwanza katika historia ya Marekani kutamka na kutoa neno juu ya mauaji haya na kufanya ziara huko Tulsa, Oklahoma. Je, yapi yaliyozungumzwa? Fuatana nami katika Washington Bureau. Rais wa Marekani Joe Biden alitembelea huko Tulsa, Oklahoma kuadhimisha miaka 100 ya mauaji huko Tulsa. Hii ilitokea pale kikundi cha wazungu walipofanya uharibifu mkubwa mwaka 1921 kwa jamii ya watu weusi waliokuwa wakiishi Greenwood, eneo ambalo lilijulikana kama Black Wall Street kutokana na mafanikio ya watu weusi waliokuwa wakiishi katika eneo hilo kiuchumi. Watu wapatao 300 waliuawa na wengine 10,000 kujikuta bila makazi. Tuungane basi na Hadija Riami kwa taarifa iliyo kamili.
Mwaka 1921 Greenwood ilikuwa ni eneo lenye jamii ya Wamarekani wenye asili ya Kiafrika huko Tulsa, Oklahoma. Sehemu hiyo ilijumuisha ujirani uliojulikana kama Black Wall Street. Kundi la wazungu wakisaidiwa na idara ya polisi iliyokuwa na wazungu watupu walichoma eneo la Greenwood na kuacha mamia ya watu wakiwa wamepoteza maisha na maelfu wakiwa hawana makazi. Ukurasa wenye giza uliingia katika historia ya taifa hili ambapo kwa kiasi kikubwa ulikuwa hauzungumziwi kwa miongo mingi.
Hata watu ambao ni wenyeji wa Tulsa hawakuwa wakifahamu lolote mpaka hivi karibuni.
Jumanne, Rais Joe Biden alikitembelea kituo cha utamaduni cha Greenwood. Yeye ni rais wa kwanza wa Marekani kuadhimisha kumbukumbu ya mauaji hayo ya kutisha huko Tulsa.
My fellow Americans,
Wamarekani wenzangu, hizi hazikuwa ghasia, yalikuwa mauaji.
Alikutana na manusura watatu wa mauaji hayo, wote wakiwa na umri wa zaidi ya miaka 100.
you are the three known.
Nyinyi watu mnajulikana ndiyo manusura mliobaki wa hadithi ambayo inaonekana imefifia kwenye vioo, lakini kamwe si hivyo. Hivi sasa hadithi yenu itajulikana kwa upana.
Wakati mazungumzo ya kitaifa yakizidi kulenga kwenye suala la mfumo wa kibaguzi na Black Lives Matter, mauaji ya Tulsa yalifunikwa kwa miongo mingi.
Records were actually removed.
Hati zote za makumbusho kwa hakika ziliondolewa kutoka ofisi ya meya, ziliondolewa kutoka maktaba. Kwa maksudi historia yote ilifutwa. Na sasa mnaona majaribio yakiendelea kufuta historia ya ubaguzi wa wazungu katika nchi hii.
Karne moja tangu mauaji hayo, Wamarekani weusi wanaendelea kubaguliwa. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, familia ya kawaida ya kizungu ina mara 8 zaidi ya utajiri kuliko familia ya kawaida ya mtu mweusi, mwanya ambao umezidi kupanuka wakati wa janga. Biden alitangaza hatua za kupunguza mwanya huo, ikiwemo mipango ya kuwekeza mabilioni ya dola kwa jamii ambazo hazina fursa nzuri, kupanua kandarasi za serikali kuu kwa biashara zinazomilikiwa na walio wachache na kufuta kanuni mbili za enzi ya Trump ambazo zinaweka masharti katika swala la makazi kwa wote. Lakini hakutaja swala la kulipa fidia, iwe kwa manusura wa mauaji ya Tulsa au kwa utumwa waliofanyiwa Wamarekani wenye asili ya Kiafrika.
It's hypocritical for us.
Ni undumila kuwili kwetu sisi kwenda huko nje na kujaribu kudai nchi nyingine ziwatendee haki raia wake, wakati Marekani bado haijafanya hivyo na bado haijafanya upatanishi kwa mauaji mabaya ya ubaguzi wa rangi katika historia ya Marekani.
Ziara ya Biden imekuja wakati ambapo majimbo mengi ya kiconservative yanasukuma kupitisha sheria mpya za upigaji kura. Wa Republican wanasema wanataka kupunguza wizi, lakini wa Democrat wanasema lengo la kweli ni kufanya iwe vigumu kwa watu weusi na jamii nyingine za walio wachache kupiga kura. Biden amemteua makamu rais Kamala Harris kuongoza juhudi za utawala katika kupanua haki za kupiga kura. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya masikitiko kutoka huko Greenwood, Oklahoma, ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.